Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema tena ameifanya Bwana Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu wa Eliya, tunamuhimidi, tunamshukuru kwa kutuweka tena. Ni upendo wake, ni huruma zake. Ni siku nyingine tena ya kufurahi mbele zake, ya kula na kunywa mbele zake. Haleluya. Ni siku ya utakaso. Ni siku ya utakaso, siku ya kutakaswa, siku ya kusafishwa, siku ya kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Inamisha kichwa chako, niombe kwa ajili ya somo. Baba, ninakuhimidi Mungu Eliya, wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza. Ninakutukuza Baba yangu kwa siku njema hii ya leo ulioifanya na kuijua, Mfalme mkuu. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu, asante kwa ajili ya mtu huyu aliyehudhuria kwenye ibada hii ya leo. Ninakuhimidi Baba yangu kwa sababu ya upendo wako usiokuwa na mwisho. Asante Mungu mwenye nguvu, Mungu wa Eliya, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uliyesema neno ikawa, uliamuru na ikasimama. Yesu Kristo uliye chanzo cha kila kitu, uliye chanzo cha uhai wetu, uliye chanzo cha utakaso wetu, uliye chanzo cha uzima wetu. Ninakuhimidi na kushukuru kwa uhai wako uliotupa e Bwana. Ulijitolea damu yako kwa ajili ya kutuosha, kututakasa na kutuweka huru. Ninakuhimidi Baba yangu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Haleluya. Ninakuletea somo linasema utakaso. Utakaso. Somo letu utakaso. Nini maana ya utakaso? Au utakaso ni nini? Kwa nini iwe utakaso? Tunajua kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, yani Adamu, na kwa mtu mmoja tunapata ondoleo la dhambi, yani Yesu Kristo, mwana wa Daudi, shina la Yese, yeye anaitwa mwana wa Adamu. Yesu Kristo alikuja kuileta damu yake ili atutakase kwa kupitia damu hiyo. Sisi sote tulikuwa waovu, tumezaliwa katika asili ya dhambi. Ndio maana Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sisi sote tulikuwa tumepotea kwa sababu baba yetu ambaye ni Adamu alitenda dhambi katika bustani ya Edeni, akafukuzwa katika bustani ya Edeni. Lakini Mungu yeye ni wa rehema, Mungu yeye ni wa upendo, akaamua tena kumleta mwana wa Adamu pasipo dhambi, yani Yesu Kristo, mzao wa mwanamke, yeye aliye sura yake Mungu, aliye nafsi moja kati ya nafsi tatu, akaja akatoa damu yake, akamwaga damu yake, akatununua, akatuosha, akatufanya kuwa watakatifu. Ndio maana Biblia inasema watakatifu wangu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Haleluya. Nitaanza kusoma kitabu cha Waebrania sura ya 10, Waebrania 10 mstari wa 10. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso. Yaani katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Maanake mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo umetolewa ili sisi tupate utakaso. Haleluya. Wewe unayenisikia, wewe unayenitazama, pokea utakaso kwa damu ya Yesu Kristo. Utakaso wa kweli, utakaso wa kweli, utakaso wa damu. Yesu alipochomwa mkuki pale ubavuni, katoka damu, maana yake ukombozi. Katoka na maji, maana yake utakaso. Maana yake tumetakaswa na damu ya Yesu Kristo. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso, tumepata utakaso. Pokea nawe utakaso kwa jina la Yesu. Na hii siku ya leo ukapata utakaso kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya wale watu wote wanaokuhusu, wakatakasike kwa jina la Yesu. Mungu akawatenge mbali na uovu, Mungu akawatenge mbali na magonjwa, Mungu akawatenge mbali na madeni, Mungu akawatenge mbali na matatizo kwa jina la Yesu Kristo. Nitasoma kitabu cha Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3, nitaanzia mstari wa kwanza inaishia 36, lakini Basi palikuwa na mtu mmoja Farisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Haleluya. Palikuwa na mtu mmoja jina lake Nikodemo, ni mkuu kati ya wakuu 70, yeye alikuwa ni mmoja wapo. Jina lake aliitwa Nikodemo. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa yu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akamjibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa ni mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili na kuzaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Maanake utaona yale maji yaliyotoka kwenye ubavu wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio yanayotutakasa kwa jina la Yesu. Pokea maji ya utakaso kwa jina la Yesu Kristo. Utaona Yesu alikuwa ni Mungu 100%, lakini kabla ya kuingia kazini ilimlazimu kwamba kwanza aende kwa Yohana Mbatizaji ili akatakaswe pale Yorodani. Haleluya! Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma utokako na sauti yake waisikia, lakini hujui utokako wala unakokwenda. Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Utaona utakaso ni Yesu mwenyewe. Yesu ndiye utakaso, kwa sababu yeye alikuwa amebeba damu ya utakaso. Zamani mtu alikuwa akitaka kutakaswa analazimika kuleta mnyama, yule mnyama achinjwe ili apate kutakasika, enzi za makuhani, Agano la Kale. Lakini Yesu Kristo, kwa kuwa yeye ndiye utakaso, akaamua kuja akachinjwa yeye, akatutakasa kwa damu yenye thamani, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza, kwa damu yenye mamlaka. Hiyo damu ya Yesu Kristo ndiyo utakaso wenyewe, maana damu ni uhai. Kwa Yesu alitoa uhai wake ili upate kutakasika. Pokea utakaso kwa jina la Yesu Kristo. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezekanaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe yu mwalimu wa Israeli na mambo haya uyafahamu? Amini amini nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tulionalo twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala msadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Kuna mambo ya duniani na kuna mambo ya mbinguni na kuna mambo ya kuzimu. Mbinguni, mbingu ni za watakatifu. Mbingu ni za watakatifu. Mbingu sio za wenye dhambi. Mbingu sio za wachafu. Mbingu ni za watu waliowekwa safi, waliowekwa tayari kwa ajili ya kuingia ule mji mtakatifu, Yerusalemu mpya. Haleluya. Jitahidi kujitakasa. Jitahidi kujitakasa. Mungu akutoe kwenye uchafu. Mungu aliye akutoe kwenye dhambi. Mungu aliye akutoe kwenye dhambi. Mungu aliye akutoe kwenye ubaya. Mungu aliye akutoe kwenye uchafu. Mungu aliye akutoe kwenye magonjwa ya dhambi hayo. Yesu Kristo akakutakase. Yesu Kristo akakutakase kwa damu yake yenye nguvu, kwa damu yake yenye uweza, kwa damu yake yenye mamlaka, kwa damu yake yenye ukombozi. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, maji yaliyotoka kwenye ubavu wa Bwana wetu Yesu Kristo yakakutakase siku ya leo. Wala kuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Yesu Kristo alikuja, alitoka mbinguni, makao yake ni mbinguni. Haleluya. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, Hivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije akakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa ameyatenda katika Mungu. Utaona utakaso ni nuru. Pokea nuru kwa jina la Yesu Kristo ya utakaso. Toka kwenye giza la uchafu. Hii siku ya leo Mungu wa Eliya akakutoe kwenye dhambi. Hii siku ya leo Mungu wa Eliya akakusafishe, akakuoshe. Kumbuka somo letu ni utakaso. Endelea kutakasika kila topo leo, kila topo leo, utukufu hata utukufu. Mungu akusafishe, Mungu akuoshe. Tafsiri ya utakaso ni utakatifu. Tafsiri ya utakaso ni kuacha dhambi. Tafsiri ya utakaso ni kuacha uovu. Acha uovu wewe mwanadamu, rejea kwa muumba wako. Rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Rudi kwa Mungu Eliya akutakase. Utaona Yohana anafanya utakaso kwa maji, lakini Yesu Kristo anafanya utakaso kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio moto wenyewe. Huo moto ukija ndani mwako, takataka zote zinaondoka. Kubali Roho Mtakatifu afanye kazi ndani mwako. Ruhusu atawale maisha yako. Ruhusu atawale moyo wako. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Maanake utaona utakaso ni kubatizwa. Pokea ubatizo wa moto kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ubatizo wa damu ya Yesu Kristo. Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani. Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Wayahudi, mmoja juu ya utakaso. Kwa nini mashindano kati ya wanafunzi wa Yohana na Wayahudi? Wanauliza nini maana ya utakaso? Mbona mnatuchanganya? Kule alibatiza Yohana, huku tena tunamwona Kristo Yesu anabatiza. Haleluya! Lakini tunajua Yesu Kristo ndiye utakaso. Popote lake lipo mkononi mwake. Njoo kwa Yesu akutakase, njoo kwa Yesu akuoshe. Usijiulize maswali, Yesu anapatikana wapi? Mpe nafasi ndani ya moyo wako. Mpe nafasi kwenye maisha yako. Mpe nafasi. Mpe nafasi. Maendeleo ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anasimama mlangoni leo, anabisha. Ukifungua ataingia, atakula na wewe, atakaa na wewe. Kubali Yesu kwenye maisha yako. Kubali Yesu kwenye maisha yako. Usimpe mipaka. Acha atawale hiyo milango mitano ya ufahamu wako. Acha atawale Kristo Yesu. Acha kutegemea akili yako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Mungu anajua unapita, Mungu anajua una changamoto, lakini siku ya leo hao waliokaa njiani kukuzuia usivuke, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa utakaso akakutakasie njia. Mungu wa utakaso akakutakasie njia. Mungu wa Eliya akakutakasie njia. Haleluya! Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyeshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea. Haleluya! Watu wote. Unadhani wasipokuja kwa Yesu wengine hawaji? Mungu ana watu wengi. Mungu ana watu wengi. Jitahidi, njia ni nyembamba nayo imesongwa, nayo nao ni wachache. Mji ule unatekwa na wenye nguvu, hakuna kinyonge kitakachoingia kule. Njoo utakaso kwa damu ya Yesu Kristo. Njoo pokea utakaso wa kweli. Na watu wote wanamwendea. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu Kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Hakuna mtu anaweza kupokea neno lolote isipokuwa limetoka mbinguni. Hata wabaya wanafaa kwa siku ya ubaya. Ukiona mabaya yameruhusiwa kwenye maisha yako, acha kunungunika, wafanye kuwa daraja. Mshukuruni Bwana. Tena sema mshukuruni siku zote. Haleluya. Unadhania kulalamika ndio suluhu ya kutoka kwenye matatizo? Ukiangukia kwenye jaribu, mwambie Mungu, naomba mlango wa kutoka kwenye jaribu. Mwambie Mungu wa Eliya, naomba mlango wa kutoka kwenye jaribu, maana kila jaribu lina mlango wake. Hilo jaribu lako ulilo nalo lina mlango wake. Mwambie siku ya leo Mungu akupe mlango wa kutoka kwenye mateso. Ninyi wenyewe mlishuhudia ya kwamba nalisema mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye na bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi yeye amesimama na kusikia, anafurahi sana, anafurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu itimie. Yeye ana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Yaani leo kizazi hiki tukipata watumishi kama Yohana. Wewe una karama ya kufundisha, una karama ya kuponya. Acha watu waje waponywe. Wewe una karama ya kuponya, una karama ya kufundisha, acha watu waje wafundishwe. Tunajua kazi ya Musa ni kuwatoa watu dhambini, kazi ya Joshua ni kuwafikisha watu Kanaani. Wewe una neema ya kuwafundisha watu kutoka dhambini, au kila una neema ya kukaa na watu kuwafikisha mbinguni. Acha kung'ang'ania watu, mwambie Mungu akupe wale. Unataka uwe Musa wewe, unataka uwe Joshua wewe? Iwezekani. Acha watu waje watakaswe, wafanye kazi ya Mungu. Watumishi tubadilike. Tubadilike. Acha watu wakaponywe. Acha watu wakafunguliwe. Acha watu wakatakaswe. Tunaona Yohana alikuwa na kanisa, lakini watu wengi walikwenda kwake kutakaswa, walikwenda kubatizwa. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Yesu Kristo akuleta dini, alileta wokovu. Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yesu Kristo yupo juu ya yote. Yesu Kristo yupo juu ya yote. Tatizo lako lilonalo ni dogo sana. Mateso yako lilionayo ni madogo sana. Mungu yeye ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, tena anaweza yote. Yeye hachoki wala hazimii safarini. Yeye hasinzii wala halali. Ni wewe tu kumruhusu afanye kazi kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu. Haleluya. Hapo ndo utajua watumishi wa kweli na watumishi wa uongo. Mchungaji wako aga ananena maneno ya Mungu au ananena maneno ya watu? Badilika. Ishi kwenye kweli ya Kristo Yesu. Huwezi ukasema unampenda usiyemuona wakati unayemuona haumpendi. Anasema nilipokuwa uchi hamkunivika, nilipokuwa na njaa hamkunipa chakula, nilipokuwa gerezani hamkuja kunitazama. Kadhalika na mengineyo alisema. Wakamuuliza, Rabi, lini ulikuwa na njaa? Lini ulikuwa uchi? Lini ulikuwa gerezani? Lini ulikuwa mgonjwa? Lini ulikuwa maskini? Akasema, kwa kadri mlivyowatendea wale, mlinitendea mimi. Baba ampenda mwana na amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie mwana yu na uzima wa milele, asiyemwamini mwana hana uzima, bali ghadhabu ya Mungu wa Eliya inakaa juu yake.
Haleluya. Utakaso ni kuwa safi. Utakaso ni kukataa dhambi. Utakaso ni kuacha dhambi. Utakaso ni kuishi kwa haki. Utakaso ni Yesu Kristo. Utakaso ni Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ndio utakaso, ndiye msaidizi wetu, anatusaidia kushinda dhambi, anatusaidia kushinda maovu. Ukikaa na Roho Mtakatifu umekaa na utakaso, maana hakai pachafu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari kuanzia wa 7 mpaka wa 9. Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Maana Mungu hakututia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Ishi kwenye utakaso. Habari ya mjini, habari ya leo, Mkristo wa kweli, ishi kwenye utakaso. Kataa dhambi, kataa mabaya, ishi kwenye haki. Fuate Kristo Yesu aliye utakaso wa kweli. Mwamini Roho Mtakatifu aliye msaidizi wa kweli. Bali yeye anayekataa akai mwanadamu, bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu. Ani Mungu anakupa Roho wake Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu akutakase kwa jina la Yesu Kristo. Maana anasema iweni watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Pokea utakatifu kwa jina la Yesu. Watakatifu wangu walioko duniani, hao ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Kwa nini ni bora? Kwa sababu maombi ya watakatifu ni manukato mazuri mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, tena ni harufu ya kupendeza. Haleluya. Katika habari ya upendano hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mmefundishwa na Mungu kupendana. Utakaso ni upendo. Utakaso ni upendo. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Acha roho mbaya. Unaweza kujiuliza, mbona mimi sina roho mbaya? Share hata na mwenzako hii video sasa kama huna roho mbaya. Haleluya! Wewe unapenda zote vizuri tu peke yako. Ashirikishe na ndugu zako, ashirikishe na rafiki zako. Pokea utakaso kwa jina la Yesu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 15. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake. Ndio maana uzao mwanamke utakuponda kichwa. Yaani nyoka anaambiwa uzao mwanamke. Yesu Kristo aliyezaliwa na Bikira Maria, yeye Mariamu aliyekuwa bikira, aliyekuwa mtakatifu, Mungu akamchagua, akapita ndani ya tumbo lake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Mariamu akapokea ujauzito. Leo mabikira wako wapi? Mungu anakuhitaji ujitunze, wewe bibi harusi wa Kristo Yesu. Mungu anakuhitaji. Jitunze binti, jitunze kijana, jitunze. Mungu anafanya kazi na watakatifu. Ndio maana anajisifia, anajitukuza mbinguni. Anasema watakatifu wangu walioko duniani ndio walio bora.
Haleluya. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso. Kumbe kwenye upendo unatakiwa kudumu. Kumbe kwenye upendo, kwenye utakaso, dumu kwenye utakaso, dumu kwenye utakaso, dumu kwenye utakaso, utakaso, dumu kwenye utakaso. Pokea utakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea utakaso, pokea utakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu yenye uweza na mamlaka, damu ya Yesu Kristo, hii siku ya leo ikakusafishe, ikakuweke safi kwa ajili ya unyakuo, kwa ajili ya unyakuo, kwa ajili ya unyakuo. Pokea utakaso kwa ajili ya unyakuo kwa jina la Yesu Kristo. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura 30 mstari wa 19. Aukazaye moyo wake kumtafuta Mungu, Bwana Mungu wa babaze, hata ikiwa si utakaso wa patakatifu. Utakaso wa patakatifu. Ishi patakatifu. Mwekee Mungu mazingira yako yawe safi. Maandalio ya moyo ni mwanadamu. Linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana ndiko zinakotoka chemi chemi za uzima. Kumbe unagundua uzima wako upo ndani ya moyo wako. Linda moyo wako mwanadamu. Leo hii kuna vitu vingi sana vya kuumiza, leo kuna vitu vingi sana vya kukera, lakini ukimruhusu Yesu Kristo atawale moyo wako kwa damu yake yenye nguvu, ausafishe moyo wako kwa damu yake yenye uweza, damu yake yenye mamlaka, damu yake ya ukombozi. Hiyo damu ikanene mema juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo, hii siku ya leo, damu ya Yesu Kristo ikakufungue, ikakuweke huru, ikakulinde, ikakumilikishe, ikakupe haja moyo wako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.